Mambo mengi ya kuzungumza na Mheshimiwa Baleo.
Mzuri mzuri sana.
Kwema kabisa.
Tunashukuru, asante. Mzuri.
Nimeona mkutano wenu umehudhuriwa na watu wengi sana na sijafahamu umefanya mikutano mingapi, lakini kwa uhudhuriaji huu wa wanachama ama wadau wa kampuni mpya kabisa hii ya Pi Network unamaanisha nini hasa kwa mwanzo wa kampuni hii?
Tunashukuru. Umeona ujio wa watu wamekuwa wengi sana, ni kutokana na malengo yetu katika nchi. Sisi hii ni taasisi ambayo inatambulika serikali rasmi, na hii ni mara ya pili kufanya mikutano hii. Lengo ni kujenga awareness. Lengo ni kuisaidia serikali iweze kuwalinda wananchi wake, kwa sababu mifumo hii huko nyuma imeweza kuwaliza watu wengi sana. Watu wengi wamepoteza pesa zao, watu wengi wamepoteza mahusiano yao, aidha kwa mke au kwa mume. Kwa hiyo taasisi yetu, lengo letu sisi moja kubwa ni kushirikiana na serikali kutoa elimu ya blockchain na wananchi waweze kunufaika. Kwa hiyo umeona watu wengi, kwa sababu mwanzoni tuliwahi kufanya mkutano kama huu Tiffany Diamond Hotel na ukaweza kufana, na huu ni mkutano wa pili. Ndiyo.
Okay, sawa. Yamejadiliwa mambo mengi sana. Wasiwasi umekuwa ni mkubwa sana kama nilivyokusema hapo. Tofauti wa Pi Network na makampuni mengine hasa ya biashara za mtandaoni kwa maana ya fedha za mtandaoni uko wapi hasa, ili kuwatoa wale wasiwasi ambao kuna watu ambao wanakuwa na wasiwasi wao, wanasema utapeli na nini. Wewe kama mwenyekiti kiongozi wao una lipi la kuambia sasa kuweza kuamini kwamba hii ni kampuni iko sahihi kabisa kwa ajili ya kuweka pesa zao na kufanya biashara ya mtandaoni?
Kwanza ni watoe wasiwasi wote ambao watasikiliza hii video. Pi Network ni sarafu pekee ambayo imekuja kwa aina ya kipekee ulimwenguni. Hii sarafu kwanza imeweza kutengenezwa zaidi ya miaka 15.
Sasa.
Inaendelezwa. Na miaka mitano hiyo kwenye 15, miaka mitano ndio hii sarafu imekuja kwenye jamii. Ni watoe wasiwasi wote ambao wanamiliki sarafu ya Pi. Wote ambao wanamiliki sarafu ya Pi wasiwe na wasiwasi.
Sasa.
Teknolojia ya blockchain, kitu chochote kile ambacho kinashirikiana na teknolojia ya blockchain kiko salama ulimwengu mzima. Blockchain ni teknolojia imekuja kuwakomboa wanadamu kwa mambo mengi tu. Kwa hiyo sarafu ya Pi iko kwenye blockchain, ni sarafu ya kipekee ambayo imekuja kwa aina ya pekee. Ni sarafu ambayo bado haijaingia sokoni. Lakini hapa ninavyokuambia hii sarafu sasa hivi haijapewa thamani yake, lakini kuna thamani ambayo sasa hivi inatumika katika mataifa mbalimbali.
Sasa.
Kwa hiyo ni sarafu ya kipekee ambayo waondoe wasiwasi kabisa. Mfumo wake wenyewe tu itakapozinduliwa, tunatarajia mwaka 2024 sarafu ya Pi izinduliwe. Kwa hiyo itakapozinduliwa hii sarafu, tutegemee makubwa kutoka kwenye hii sarafu. Ni sarafu ambayo tunasema kwamba ni decentralized. Ina maana wewe ukiwa na akaunti yako, hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza akaingia kwenye akaunti yako na akafanya miamala ya aina yoyote.
Sasa.
Kwa hiyo usalama upo mkubwa. Umeagizia bidhaa zako China, umeagizia bidhaa Amerika, bidhaa zako mpaka uzipokee na yule upande wa pili ambao umemtumia sarafu yako ya Pi, ndipo hakuna mtu ambaye anaambiwa atoe hela. Sarafu ya Pi sasa hivi inapatikana bure. Asije akadanganya mtu akasema kwamba kuna malipo ya kulipa, hakuna. Unachohitajika ni kujifunza, upate mtu akufanyie setting na uweze kumaini sarafu ya Pi. Sasa hivi ni bure. Open mainnet ikiingia, hii sarafu utaweza kuipata bure.
La mwisho kwa Watanzania nataka kuzungumza nao na wadau wa Pi Network.
Na wa fedha. Kwa hiyo wajifunze hii elimu, waelewe kuna mabadiliko makubwa yanakuja. Kanuni ya teknolojia yoyote ile, kama unaidharau sasa hivi hutaki kujifunza, lakini itakapokuja kuingia ikaanza kutumika na mabadiliko ya sarafu, mabadiliko ya kifedha katika ulimwengu huu yameshaingia na sasa hivi yanakuja kwa kasi. Kwa hiyo Watanzania mjifunze mabadiliko haya. Fedha za makaratasi hizi zinakwenda kupotea. Tunakwenda kwenye digital currency, tunakwenda kwenye cryptocurrency. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, na yeye akiwa ni kiongozi wetu ameweza kuzungumza kwa mara ya kwanza nikimsikia rais wa nchi akizungumzia teknolojia hii. Kwa hiyo hata leo hii tumemwalika huyu mheshimiwa mbunge, yeye huwa anazungumzia sana masuala ya cryptocurrency bungeni. Basi tuweze kuwakana, tuweze kuwabaini ili wananchi wa Tanzania wawe salama.
Lakini blockchain technology kama blockchain ni teknolojia ambayo nzuri na ina faida kubwa sana.
Kwa faida ya Watanzania wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii, wanatumia jina gani? Social network na vitu vingine kaa hizo namba, na kampuni inapatikana wapi, ofisi zake na nini? Zungumza na Tanzania.
Mimi kama ulivyozungumza awali ni mkurugenzi wa kampuni ya Pi Network hizo ya Airtel hii ambayo ni 0784 82 5979. Ukinipigia kwenye namba hii nitaweza kukupa ushirikiano na naweza nikakusaidia. Muda uliobakia mdogo, sarafu ya Pi tuna uhakika mwaka 2024 milioni 10 angalau kila mmoja akapata sarafu kati ya 5 mpaka 10. Nasema ni bure hii sarafu kuipata. Rejea sarafu ya Bitcoin ilitolewa bure. Leo Bitcoin ni dola ngapi? Kwa taarifa za leo tu Bitcoin imepanda mpaka dola 34,000. Kwa hiyo Watanzania tusipitwe na hii fursa. Hutoi hela, ni kuwa na smartphone basi umemaliza.